Sasa wewe mwanangu hapa. Ile kazi umeona au sio? Yaani katika watu tulikuwa tunafanya kazi nini mwanangu wewe ulikuwa unazingua.
Sawa.
Unaona? Wewe ulikuwa unazingua. Kwa hiyo kama umezingua nini wewe kubali na mshahara unaope.
Alafu nilikuwa nazenguaje?
Alafu kwenye kazi penyewe alikuwa ni mbishi kweli huyu jamaa.
Nilikuwa nazenguaje sasa?
Tulia.
Mfano.
Hapo unatembeza mgao mwanangu. Tofali zile mwanangu si unajua wewe unajua rusha
Tofali sawa.
Acha vitikele wape
tofali.
Nilikuwa nazenguaje?
hela hao babu.
Shika buku.
Chukua hela.
Acha vitikele.
Buku haitoshi bana.
Chukua hela hiyo.
Sasa chukuaje buku bana?
Kwa chukua buku le babu, wewe mpe lake go
Chukuaje buku?
Ah mwanangu au sio?
hela.
Mwanangu.
Wewe
Wewe go hela mwanangu, wewe mleta wadude mwanangu.
Bwana babu, tunapelekana kitemi babu.
sio kitemi,
Kama
Mbona babu tunalipana
sio kitemi.
Sio
unatupeleka
kichimbaji babu?
kitenge.
kitemi. Hebu fanyie
Wewe go hela mwanangu, watu
Mimi ndo nimewapa kazi, mimi ndo nimewapa kazi.
mchakato baba, hebu tukabidhiane
zao.
Kwa hiyo nataka lazima mnisikilize ninachowaambia.
Tujaze hela zetu, sio kwamba tupeleke kitemi namna hiyo babu.
Sikiliza bana. Sikiliza.
Mtalala njaa wazee.
Tunalaje njaa hapa mjini wakati tumefanya kazi?
Ranja, ranja.
Sasa wewe mwanangu, wewe na huyu au sio?
Ranja.
Oh, Bigi Mtwe.
Tofali zote hizo buku.
Bigi Mtwe, sikiliza, sikiliza brother nikwambie, sikiliza, sikiliza samahani.
Buku buku.
Bigi Mtwe.
Oh, wewe mgeni kuchukulia kanuni hapa
Sikiliza, wewe ni brother. Japokuwa ni kubwa, ila linda heshima kwa wadogo zako.
Oh, anige mwanangu wenyewe kwa senkuana.
Hii kazi yote ni ya nguvu. Umeelewa? Sio japokuwa ni mkubwa uanze kutubalanzia sisi yetu kwamba 1 2 3
Unasikia ndugu janja? Yaani mimi ndo top au sio? Mambo yote yanakuja kwangu au sio?
Naelewa kwamba tunaelewa.
Wewe mwenyewe unajua jinsi ninavyowabeba au sio?
Topu kwenye kazi, topu kwenye kazi, unakuwaje topu kwenye
Wasikia mwanangu,
Utubebi,
kazi?
gani wada vitako.
utubebi. Kana kwa namna hii.
Basi fanya hivi.
Utubebi.
Topu kwenye kazi, unakuwaje topu kwenye kazi?
Kwa namna hii, utubebi.
Rudisha hela kama hutaki hela.
Bigi Mtwe, kama unakula bana, kula bana hela hii hapa.
Hii hapa hela yako bana. Hii hapa hela yako bana.
Kwani nini
Tufanya kazi.
Sasa hii hela mimi nachukua
bana?
Hii hapa hela yako bana.
na
Bana wewe fanya hivi, wewe chukua
Hii hapa hela yako bana.
alafu nione nyinyi mnaweza kufanya,
hiyo hela bana, chukua hiyo hela, chukua hiyo hela bana.
Sawa.
Chukua mwanangu, chukua
mtafanya nini? Mnanitishia,
Ah, unasemaje?
hela.
mnanitishia, mnataka kwenye hela.
Hii hela utaileta tu.
Tembea nayo sasa hiyo hela basi.
Tembea nayo sasa.
Tembea nayo halafu
Mimi nawapeni hela, nyinyi mnakataa hela au sio?
Mimi nakueleza, mimi
Watapata mwanangu,
unasikia, tembea nayo halafu tafute kijiwe cha kuchenga.
nakueleza. Nakueleza.
Haya, poa. Poa.
Wewe tugee hawa memko
Unasikia?
Sasa wewe
hawa.
Tembea nao, tembea na hiyo hela halafu tafute kijiwe cha kufanya.
ngoja, kuanzia kesho hapa kijiweni msikuone.
Wewe ndio usikae.
Usinione. Ila unilipe kwanza hela mliofanya kazi.
Kuanzia kesho hapa usikanyage, usikanyage. Hamna hela upati sasa.
Sipati.
Hela upati alafu amua unachotaka, unachoamua.
Unanipa, unanipa. Hela unanipa.
Wewe gawa hela hawa
Mnataka kuniletea mimi nawapeni
Unanipa hela.
memko hawa.
hela hapo mnazingua.
Hawa memko gawa hela.
Mnazingua vipi?
Unanipa hela.
Gawa hela hawa memko achana nao.
Ah, si memkwe, sisi memkwe.
Wewe chukua hela. Hao wanajifanya matata nao au sio?
Si memkwe. Si memkwe.
Wanataka kutuzingua hapa.
Achana nao hawa.
Babu.
Tena hapo.
Shwari. Babu tutatibuana hapa.
Wewe gawa hela hapa.
Sema.
Huyu dogo bado yupo anaishi.
Kwa hiyo
Nakupa kazi. Hakikisha huyo dogo umemkamata.
huyu dogo na uwezo wa kumkamata. Umeiandaa shilingi ngapi?
Ondoa shaka. Unanifahamu vizuri.
Maisha yangu yamekuwa kama ndege ambaye nahofia manati. Yote ni kwa sababu ya wema wangu ambao umegeuka kuwa sepetu. Ila sisi ni people, tutakutana tena.
Vipi bro? Mbona unapumua kama vile ulikuwa unakimbizwa? Haupo sawa? Au mkeka wako umekatwa ni?
Kelson.
Kaka mkubwa,
Dula.
Naam bro.
Dogo Vox mlimwacha hai?
unamaanisha nini?
Nimemuona mwenyewe yupo hai anaishi
Wapi?
sokoni.
Are you serious bro?
Yeah.
Una uhakika ni yeye?
Nimemuona mwenyewe.
Basi sawa kaka mkubwa, baada ya kumuona ulichukua maamuzi yapi?
Kelson, mi akili zangu ziko sawa. Nachokifanya nakitambua. Nimemuona mwenyewe sokoni na akanipalamia.
That is danger bro. Kuwa makini na unachokisema.
Haya yote nyie ndo mmeyatafuta. Kwa nini mlimwacha hai?
Lakini kaka mkubwa, tulifanya kama tulivyokuwa tumepanga. Yaani unasemaje kwamba umemwona na umeparamiana naye? Hii ina sensi.
Nimemfuata ndevu mbili, kisha nimempa kazi ya kumtafuta, na akimkamata atanipigia simu.
Lakini kaka mkubwa, yani kwa nini unaanza kuzunguka hapo? Itakuwa akishampata tayari amalizane naye, uone tena kama hapo kutakuwa kuna mzunguko.
Kelson, sikilize, ili jambo lishakuwa zito na likifika kwenye vyombo vya sheria sisi wote tunafungwa, na mimi sitakubali tufungwe.
Ila swala la ndevu mbili ni good plan. Tumwachie hili swala alimalize, ila akimkamata ammalize, sio amlete, itakuwa ni hatari tena.
Sasa basi, sisi ni ndugu, tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tumtafute Dogo Vox na kipatikana tumuue.
Wewe dogo unafanya nini hapa?
Nimejipumzisha tu.
Umejipumzisha?
Ndio. Ndio.
Kwani hapa ni loji? Umekuweje mpaka huna sehemu ya kulala?
Nyumbani kuna matatizo.
Sasa matatizo yanahusiana vipi na swala la kulala hapa?
Ningelala vichochoroni, ningeonekana kwamba mimi ni chokoraa au mwizi. Lakini mimi sio mwizi wala sio chokoraa.
Wewe ulivyo hivyo kabisa unaonekana wewe chokoraa, wewe utapata sehemu ya kulala wapi? Nakusaidia tu kwa sababu wewe ni mdogo. Lakini kwa sharti moja. Kesho asubuhi na mapema hakikisha umeenda. Uendelee na safari yako unakoenda. Sijui kama tunaelewana.
Nitashukuru sana brother kama ukinisaidia sehemu ya kulala kwa leo.
Umeoga? Umeoga?
Mara ya mwisho kuoga ni wiki 2 zilizopita.
Taenda kulala chini. Amka twende.
Asante sana.
Sumbua.
Bwana Fongo, umenipatia kazi, lakini ile kazi yako ni ngumu sana.
Bwana Ndevu, mbona shida kukuelewa? Unasema hii kazi ngumu na pesa nishakupatia.
Sikiliza, sio pesa umenipatia. Kinachotakiwa hapa, pesa ulionigea ni ndogo. Kinachotakiwa ongeza pesa, mimi nikaongeze nini? Kikosi. Niongeze jeshi.
Ndevu, usitake kunifurahisha, kunichekesha. Yaani niongeze pesa ikiwa kwamba nimesha kulipa pesa na mtu hajapatikana, unakuja kuniambia habari kwamba kazi ngumu, alafu unaniambia nikuongeze pesa. Ndevu, pesa zinatafutwa, unajua zinatafutwaje?
Sasa sikia Bwana Fongo, hiyo hela yako uliyoitoa ni hela ndogo, na kama unaona kwamba hii kazi ni ndogo, basi mtafute mwenyewe.